Lakini the Bible tells me wale watu walio wa Mungu hujaribiwa kama DHAHABU ipitishwapo kwenye moto mara saba ili ing'ae. Wanajaribiwa hivyo to prove whether they love the Lord with all their heart and with all their soul and with all their mind. So many times Mungu anatupitisha kwenye machungu mengi sana. Mungu anatupitisha kwenye kilio na machozi. Mungu anatupitisha kwenye mahangaiko. Hata wengine wanaona kama Yesu si Mungu. Ndiposa Mariamu ananena na Yesu, anamwambia Yesu, ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Yesu anamuuliza ako wapi? Badala ya kumwambia mahali alipo, anamwambia Jesus, listen to what I'm telling you. If you are here, my brother would not have died. But as far as you decided to stay away, my brother is already dead. Mind your own business. He's already 4 days in the grave, and the tomb is with a bad odor. You cannot even get there. Yesu, achana na yeye. Yuna siku 4 kaburini. Ungekuja wakati wako, ungekuja wakati uliostahili. Lakini nataka nikuambie, hata wakati unaona kama Yesu hayuko, bado yuko katika maisha yako.